Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameishauri Wizara ya Elimu na Halmashauri ya Wilaya ya Siha kubadilisha shule ya sekondari ya Bilili kuwa shule ya kilimo ili kuwafundisha vijana masomo ya kilimo na sayansi. Hatua hiyo inakuja baada ya Chongolo kupokea maoni kutoka kwa wadau wa sekta ya elimu ya kwamba kuna uhaba wa ajira na vijana wengi wakimaliza elimu ya vyuo vikuu, sekondari ama msingi wanabaki mitaani bila ujuzi wowote. Taarifa hii imeandaliwa na Cosmas TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Moja ni ya needlework, kuna ya nutrition pamoja na maabara ya geography. Zimezoeleka tu physics, chemistry, hesabu. Lakini sisi tukaona tukipata na hizo pia, pamoja na kwamba vijana watakao maliza hapo watakuwa wanajua masomo ya sayansi, basi na sayansi pia ya kijamii kuweza kuijua. Kwa sisi kwetu, kwa sababu ni mahitaji huko baadaye, ukiona ukijenga na kuongezea na maabara hivi, wa vijana wajifunze hizi, sisi kwetu ni fursa na tunaamini kwa fedha tutakapopokea tutakamilisha.
Hapana, muifanye kuwa sekondari yenye vocational, mchepuo wa ufundi.
Exactly. Sasa.
Kwa muweke na zile za ufundi pase.
Ehe.
Ukiweka ya nutrition na jitu limesoma linaenda kusoma sheria inamsaidia nini nutrition.
Sawa sawa.
Lakini ukiweka ufundi akimaliza, sisi tuliosoma shule ya agriculture, mi leo ukiniambia ni kushauri kuhusu kilimo na kushauri kitaalamu kwa kusoma tu shule ya agriculture kutokea form 1 mpaka form 4.
Ya kilimo, sawa kabisa.
Kwa hiyo tukiweka hapa na mchepuo maalum, kwa mfano kilimo, tukasema hii shule itakuwa na mchepuo maalum wa kilimo, na huku ukanda huu wote wanalima, ukianzia kule Elelai mpaka hapa chini kote, Ngare Nairobi wote wanalima viazi, njegele, maharage na vitu kama hivyo.
Sawa kabisa. Wote ni wakulima.
Kwa hiyo ukiwasaidia ukawawekea na mchepuo huo, vijana wakitoka hapa wanatoka wakiwa na kitu cha kujenga.
Wameiva kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo nategemea mtafanya hivyo.
Sawa. Tutafanya hivyo.
Tengenezeni maabara pale. Kwa moja inakuwa ya nini? Ya agro engineering, nyingine ya soil science na nyingine ya crop production. Zikiwa hizo tatu zinatosha kabisa kumfanya. Na nyingine mnaweza mkatengeneza za kutengeneza maabara za kukuza na kutengeneza mbegu za wanyama.
Sawa.
Wanaita agriculture nini, livestock production.
Tuliweka hivi.
Si ndio?
Ndio kabisa.
Tunakuwa na tija na lazima tutoke kwenye elimu ambayo tukimaliza, mtoto akimaliza anaanza kusubiri miujiza ya kazi.
Sijui kuajiriwa.
Tutengeneze maabara nani, elimu ambayo itatufanya tunamaliza shule una uwezo wa kuondoka ukawa unapita tu na beji lako lina dawa ya ng'ombe ya kupia kunani, unaenda unachoma sindano ng'ombe barabarani. Huishi.
Unaishi kabisa.
Ukienda ukashauri, bwana, mbolea hii usiweke kwa kiwango hiki, hapa panda kwa umbali huu utavuna zaidi. Watu wakikuta mwaka huu mwenzako kavuna, si mwaka kesho utamuita aliyeushauri hapo. Mambo yako ya kunyokei.
Haya.
Tunatamani tuone hapa madarasa haya yakikamilika mapema ili mwezi wa kwanza wanafunzi wasiende umbali mrefu wasome hapa. Na mimi niwahakikishie naenda kuhakikisha nasukuma hilo likamilike. Lakini jambo zuri mlilonalo, wakati mmeletewa ramani mliletewa za maabara 6 badala ya 3 ambazo zimezoeleka. Mimi naenda huko kwenda kuzungumza na waziri wa elimu. Hapa iwe shule ya sekondari ya mchepuo wa kilimo. Zile maabara 3 zilizoongezeka pale, moja itengenezwe, iwekewe vifaa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya agro mechanics. Sisi tufanye kazi ya kutengeneza vijana wataoratibu kilimo cha kisasa, kilimo cha mashamba madogo yenye uzalishaji mkubwa. Tukiwa na shule hiyo hapa, tija yake ni kubwa sana.